Leo kwa ajili ya kuwapa mrejesho juu ya zoezi la usalimishaji wa silaha kwa watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria katika wilaya yetu ya Tabora mjini, pamoja na watu wote wanaomiliki silaha kwa mujibu wa sheria, lakini pia ambao walipaswa kuwasilisha silaha zao kwa ajili ya uhakiki kwa jeshi letu la polisi wilaya ya Tabora mjini. Zoezi hili limekwenda vizuri na mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa mtu wa kwanza kuweza kufungua pazia ambapo nimeweza kusalimisha silaha zangu kwa jeshi la polisi kwa ajili ya uhakiki. Pia taarifa za leo zinaonyesha kuwa watu 25 wanaomiliki silaha kihalali wamepeleka silaha zao kwa jeshi letu la polisi wilaya Tabora mjini leo tarehe 6 Aprili kwa ajili ya uhakiki. Lakini baada ya kuwa wamewasilisha silaha zao kwa ajili ya zoezi hilo la uhakiki, jeshi letu la polisi limeweza kubaini yafuatayo. Kwanza, wapo watu ambao hawajalipia ile fee ama ada ya kumiliki silaha kwa muda mrefu. Lakini pia tumeweza kubaini kuwa wapo watu ambao wanamiliki silaha ambao wamepitiliza ule muda ambao wanapaswa kumiliki silaha, yani miaka 70, yani umri wa kumiliki silaha miaka 70. Kwa hiyo pamoja na kubaini hayo mengine, jeshi letu la polisi ataweza kuyafanyia kazi kwa mujibu wa sheria. Lakini bado niendelee kusisitiza juu ya watu wote wale ambao wanamiliki silaha katika manispaa yetu ya Tabora kinyume cha sheria, watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha sheria katika manispaa ya Tabora, kwamba tumewapa siku 30 kuanzia tarehe ya leo tarehe 6 Aprili mwaka 2020 mpaka tarehe 5 mwezi Mei mwaka 2020. Na baada ya zoezi hilo kuwa limekamilika mnamo tarehe 5 Mei 2020, baada ya muda huo kuwa umepita sasa wa kuweza kusalimisha silaha zao wale wote ambao wanamiliki silaha hizo kinyume cha sheria, jeshi letu la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vitafanya msako mkali katika manispaa ya Tabora kuhakikisha kwamba tunawakamata watu wote wanaomiliki silaha kinyume cha mujibu wa sheria. Na mimi kama mkuu wa wilaya, kupitia kikao hichi na waandishi wa habari, ninatoa kiasi cha shilingi 500,000 kwa kila mwananchi wa manispaa ya Tabora ambaye atatoa taarifa na ambazo zitapelekea kukamatwa kwa silaha yoyote kwa mwananchi yote ambaye anamiliki silaha kinyume cha sheria. Kwa hiyo wananchi wa manispaa ya Tabora ninawaomba sana waweze kutoa taarifa na ambazo ninaamini kabisa taarifa ambazo watatoa kwanza zitakuwa za asili. Lakini mbali na kwamba kukuwepo na usiri, lakini nitatoa shilingi 500,000 kwa kila mwananchi ambaye atatoa taarifa ambazo zitapelekea kukamatwa kwa silaha ambazo zinamilikiwa kinyume cha sheria katika manispaa yetu hii ya Tabora. Na baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.